Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu, tunaendelea na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na leo tutaangazia somo nambari 17. Kichwa chake cha habari, jamuuhu liashiratihi, kuwakusanya kwake Mtume ndugu zake wa karibu. Jamaa nabiyu ahlahu aqaribahu, Mtume aliwakusanya watu wake na ndugu zake wa karibu. Lamma nazala alaihi qauluhu taala, zama ilipomteremkia yeye kauli ya Allah aliyetukuka, wa andhir ashirataka alaqrabin. Aya hii ilipomteremkia Mtume, wa andhir ashirataka alaqrabin, na watahadharishe na uwaonye ndugu zako wa karibu. Ilipoteremka aya hii, fabalaghahum risalata rabbihi, basi Mtume akawafikishia ujumbe wa Mola wake. Waandharahum adhaba yaumin adhim, na akawatahadharisha na adhabu ya siku kubwa. Yauma la yanfau malun wala banun, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto. Fatakallama alqaumu kalama layyinan, basi watu wakazungumza maneno mazuri. Illa ammuhu Aba Lahabi, illa ammahu Aba Lahabi, isipokuwa baba yake mdogo aitwaye Abu Lahabi, alladhi kana aduwahu al-ashadda, ambaye ndiye alikuwa adui yake mkubwa. Fa innahu radda raddan qabiha, ika huyo Abu Lahabi alijibu majibu mabaya. Wa talaba minhum alqabd alayhi, na akawataka watu wamkamate Mtume. Faqala lahu Abu Talibi, Abu Talibi akasema kumjibu Abu Lahabi, wallahi lanamna'annahu ma baqina, namwapia Allah tutamlinda na kumkinga muda wote wa uhai wetu. Basi ndugu yangu Muislamu na ambaye si Muislamu, hii ndio historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na changamoto ambazo amekutana nazo katika harakati yake ya kuwalingania watu na kuwaita katika haki. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.